Hey mrembo, let's talk. Karibu sana mrembo wa Kristo, na leo bwana, I would like to talk to you kuhusiana na dating. Kama wewe ni mtu ambaye for a very long time mchakato mzima wa dating na mahusiano kwa kweli unakuchosha kwa sababu mambo ambayo una experience huko ni vurugu mechi. Una experience matrauma, majeraha ya nafsi, kuvunjwa moyo, kuumizwa, kuchanganywa, confusion na a lot of other things. Na unasema, you know what, I am done dating, yani kwa kweli is not for me, mahusiano kwa kweli mimi hapana tena. Na unajua hizi stories ziko nyingi sana, na kuna mpaka gender wars huko mtandaoni, vita za jinsi, wanaume wanalaumu wanawake, wanawake wanalaumu wanaume, yani ni vurugu mechi. Lakini especially kwako wewe mrembo wa Kristo, mimi ninaamini as a Christian wewe you have the upper hand. Nikisema you have the upper hand, what am I saying? Nasema wewe una advantage. Una advantage kwa sababu wewe unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Huwezi kuexperience dating au huwezi kukiendea hichi kipindi cha dating the same way kama ulimwengu unavyoendea masuala mazima ya dating. Na ngoja niseme tu, niweke disclaimer hapa, nini namaanisha nikisema dating? Dating kwa maana yake halisi, achana na hizi maana ambazo zimekuwa diluted na ulimwengu wa leo. Dating ni mchakato mzima wa kufahamiana na mtu socially ili uweze kujua kama ni mtu ambaye ni sahihi kuwa naye katika mahusiano rasmi ambayo yanaelekea kwenye ndoa. Hiyo ndio maana halisi ya dating, na ndio mimi ninamaanisha nikisema dating. Looking at my notes hapa. Kwa hiyo now that you know what dating is, kwani kuna mafrustration na mavitu kibao. I think tunatakiwa kubadilisha mtazamo wa namna ambavyo tunaendea dating na kuelewa tuko katika mazingira gani. Kwanza kabisa nataka uelewe kwamba we live in a broken world. Tunaishi katika ulimwengu ulioharibika. Shetani ndio mungu wa dunia hii. What do you expect? Na haimaanishi kwamba dunia nzima imejaa uovu, dunia nzima imejaa ubaya. Kuna wema ndani yake. And the same applies to hao watu ambao unafahamiana nao this whole dating process. Wapo wanaume wema, wapo wanaume wazuri. It's just that huwezi kutarajia mema peke yake, na mabaya pia yapo. Experiences mbaya mbovu zipo. Okay? Hilo, now that we have put that clear, tumeiweka hiyo aside. Nataka ujue, nataka nikueleze namna ya kunavigate mchakato mzima wa dating with minimal to no stress, confusion, sijui trauma. Yani kupitia inatokea, lakini kwa kiasi kidogo sana. Lakini kwamba kila siku ndio kitu ambacho unakutana nacho au ndio maumivu yanatokana na hivyo vitu, unaweza kuepuka kwa kweli. Kwa hivyo basi, nataka tusome neno la Mungu katika Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 16. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, kwa hiyo muwe werevu kama nyoka na wapole kama hua. Kuna translation nyingine zinasema kuwa kwa hiyo muwe wenye hekima kama nyoka na wapole kama hua. Essentially kile ambacho nimetoka kusema awali, unatakiwa uelewe kwamba tumezungukwa na uovu. Ni kama Yesu anavyowatuma wanafunzi wake katika kufanya utumishi. I'm not saying dating na kutuma kwenye utumishi ni kitu kimoja. Nataka tu uelewe hiyo concept au huo uhalisia tulionao na uhalisia ambao alikuwa anazungumzia hapa Yesu ni vitu ambavyo vinaendana. Dunia hii na watu, wanaume wabaya wapo, wanawake wabaya wapo, watu waovu wapo kwa kimsingi. Lakini it all comes down to wewe. Lazima wewe mwenyewe ujifunze kuwa mwerevu, mwenye hekima kama nyoka, lakini pia maintain upole wako kama hua. Be gentle. Nikianza na uwerevu, usiwe mtu ambaye ni gullible, ni naive. Kila unachoambiwa, kila ambacho unakiona kwa nje basi unaamini ndivyo kilivyo. Mtu unavyomuona hivyo alivyo kwa nje, unaamini ndivyo alivyo kwa ndani. Jinsi ambavyo alivyo kwako siku hiyo ya kwanza umekutana naye, unafikiri ndivyo alivyo. Listen, inapokuja katika mchakato mzima wa dating, everyone puts their best foot forward. Kila mtu anajionyesha kwamba ni mzuri, ni mwema, anataka kukuaminisha kwamba they are perfect. And it's human nature, anataka kukuimpress.
Lakini lazima uwe smart enough kujua kwamba huu ni mwanzo, give it time, sio na haraka. If you cannot give it time, definitely kuna tatizo kwenye upande wako ambao unatakiwa ufanyie kazi. Okay? Lakini pia kuwa mpole, maintain ile purity yako, ile gentleness yako. Sawa, umekutana na experiences mbovu mbaya, basi ndo unabaki wanaume wote ni mbwa. Hey, umejaa uchungu, mrembo. Wewe si wa dunia hii, you can't, huwezi kuwa unazungumza kama watu wa duniani, kama watu ambao hawana tumaini ndani yao. You can't be like everyone. Surely unajua kwamba mume wako ni mtu ambaye Mungu amekuandalia, ni mtu mzuri, mtu mwema. Kwa nini sasa unajitabiria mabaya? Dadangu mmoja anaitwa okay. Okay. Dadangu mmoja Dada Linda anapendaga kusema wewe ni nabii wa kwanza kwenye maisha yako. You are your first prophet. Imagine unataka mambo mazuri lakini unazungumza mambo mabaya. Yaani you have expectation ya kuwa na ndoa nzuri, kukutana na the future man that God has for you, lakini pia unaharibu hiyo plan, hiyo expectation kwa kuongea maneno mabaya. Unatarajia uzima lakini unazungumza mauti. Make it make sense. It doesn't make sense, mrembo. Yes, umekutana na mambo magumu, kuna watu wabaya umekutana nao, but maintain your purity. Utakutana na huyo mtu wako, utakutana naye tu. Mungu anakuwazia mema, you meet that person, okay? So hiyo ndo namna ya kwanza. Nadhani huo ni uelewa wa kwanza na natamani uwe nao. Jua uko katika mazingira gani and namna ya kunavigate kwenye hayo mazingira. So be smart. Date smart. Date with wisdom. Usienende tu yani. Okay, next time tutazungumza zaidi kuhusu hili. For now, thank you so much for watching. Please subscribe na tafadhali share hii video na mwanamke ambaye you know for a fact anahitaji ujumbe, okay? Natamani kusikia mawazo yako pia in the comments. Please share. Take care and bye.